Ni kubaya, ni kubaya sana. Ground imekataa, ground imekataa kabisa. Hakuna, hata ujaribu, hata nini ifanyike, hakuna. Wakisii roho safi after kuona venye Raila Odinga alibeba Luo Nyanza wajinga, after kuona venye Raila alichukua watu wa Nyanza kama watu hawana akili, watu hawafikiriangi, Raila akajiona yeye amefika level ya Mungu. Akitangaza amani kunakuwa na amani, akitangaza vita kunakuwa na vita. Wakisii wakaondokea. Wakamba ndo wale wakasimama na Raila from 2013 mpaka 2022. Raila sasa akakuja akawaonyesha mkono ya katikati, akatusi Kalonzo, akasaliti Kalonzo venye tu alisaliti kina Wetangula na kina Mudavadi, venye alisaliti kina Miguna Miguna, venye alisaliti kina Martha Karua. Raila ni mtu akiona pesa na chakula na pombe anakuruka roho safi. Wakamba ndo wao wameenda. Waluya naye wakaangalia wakasema kazi yao itakuanga tu ni kazi ya kukua watchman na wapishi. Ati ukitaka mpishi tafuta watchman, ukitaka watchman tafuta Mluya, ukitaka mpishi tafuta Mluya, ukitaka mtu wa kukulimia shamba tafuta Mluya, ukitaka mtu wa kukuchimbia chimbia compound na kukatakata fence tafuta Mluya. Waluya wamekataa. Na kwa mara ya kwanza jamii ya Waluya wameshikana na wanasema wao si mang'ombe wapelekwe state slaughterhouse. Sasa Wajaluo ndo Wajaluo wachache, si Wajaluo wengi, Wajaluo wachache ndo labda wamebakishwa pale, wanapatiwa tu mifupa na tusupu, wanaimbaimba pale kumi bila bre. Lakini sasa ukienda huko kwa grassroots unaona tu kuna Mjaluo anakuambia wacha tu tukule hii yenye kidogo yenye iko, lakini kura hatutapiga kijinga. Na kuna wale Wajaluo tu wachache sasa juu ya njaa na nini, hata Raila Odinga hawezi saidia William Ruto. Raila mwenyewe hawezi jisaidia. Raila mwenyewe na shida yenyewe ukua ni Raila Odinga anajionanga mjanja. Raila Odinga anajionanga mkora. Unajua Raila Odinga na Ruto, the truth is walikaa chini na Raila akaambia Ruto, liwe liwalo, usijali, mimi niko na wewe, lakini ndio hii dili ingiane poa, Wakenya wasijue niko na wewe. So mimi nikirudi pale hivyo kwa ground, hata media ifanye nini ndakataa siko na wewe, hata watu waseme nini ndakataa siko na wewe. Lakini sasa venye ajifiche imemshinda. Ndio maana unaona kina Wandayi naye wanasema, kina Mbadi naye wanasema tuko kwa hii kitu na hatutoki na tunajua mpaka pale roho ya baba iko. Oburu Odinga anasema tushaingia ndani, nyinyi hatutoki, liwe liwalo, sisi tuko ndani ya serikali. Edwin Sifuna anasema mzee, sawa, tuko kwa serikali na serikali nguvu yake huisha baada ya miaka 5, watu wakienda uchaguzi. Utarudi kuambia watu nini? Sasa ndio maana unaona Raila ako confused. Mchana siko kwa serikali, sikutafuta serikali, ni serikali ilinitafuta. Mimi sifanyi kazi na William Ruto, mimi nilipatia William Ruto experts. Lakini usiku yeye na William Ruto wanachora venye watapanga 2022. Juu saa hii William Ruto akichukua deputy president Mjaluo bado atashindwa. Akichukua deputy president Mluya bado atashindwa. Juu zile vitu zimefanyika kwa hii term ya kwanza, hata Kithure Kindiki anajaribu kupatiana pesa ioshe dhambi, bado haiosheki. Kithure Kindiki anajaribu kutoa pesa abadilishe watu mawazo, watu wanatoka pale wakisema pesa tutakula juu ni pesa tu ya raia, lakini sisi si wajinga.
Ati tupatiwe pesa. Wasee.
You are watching Wasos TV.